Leo ni siku ya Jumanne tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga. Mimi niko vizuri sana. Nikukaribishe katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Serikali imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 1.4 kutoka kwa wafanyabiashara, mabalozi na baadhi ya watu binafsi katika hafla ya kuchangia wahanga wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera. James Liatu amehudhuria hafla hiyo na taarifa yake hii hapa inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Fedha hizo zimechangishwa katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo wapo waliotoa hundi na ahadi, wengine wameahidi kutoa mabati na mifuko ya saruji. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameeleza kuwa hadi kufikia leo tetemeko hilo la ardhi limesababisha vifo vya watu 17, majeruhi 253 na kuharibu nyumba 840 na miundombinu ya shule, vituo vya afya na nyumba za ibada.
Serikali inajaribu kwa namna yote ile kuhakikisha kwamba jambo hili tunawashirikisha wadau mbalimbali na nyie mkiwemo. Na mimi nimefarijika sana kwa simu ambazo mmekuwa mkitupigia, kwa namna ambavyo mmeomba tukutane hapa ili na wewe mwenyewe muweze kutoa mchango wenu.
Aidha, serikali imeamua kuzifunga shule mbili za sekondari kutokana na miundombinu yake kuharibika vibaya, huku serikali ikifungua akaunti maalum ya kuchangia waathirika wa maafa ya tetemeko la ardhi.
Tumelazimika kuzifunga shule mbili ya Ihungo pamoja na Nyakato ili kupisha namna ambayo tunaweza tukaanza kurekebisha, kwa kuwa kwa sasa ukiwaacha pale hawawezi kuingia madarasani, hawawezi pia kukaa mabwenini na hawana vyoo vya kutumia.
Yataanzia pale Police Officers Mess Oysterbay asubuhi. Tunawakaribisha Watanzania wote, marafiki zetu kutoka diplomatic community, wafanyakazi kwenye mabenki mbalimbali.
Baadhi ya wafanyabiashara na mabalozi waliochangia wahanga wa tetemeko la ardhi wameeleza kuwa wataendelea kushirikiana na serikali katika kila hatua.
Hii ni miongoni mwa masuala ambayo yanaonyesha ushirikiano na ushikamano wetu kama Watanzania. Kama kampuni ya Azania tunachangia milioni 20.
Tutatoa mabati ya kuezeka darasa karibu 50 ambayo thamani yake itakuwa milioni 150.